بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma kitabu Al-I'tiqad al-Wajib Nahwa as-Sahabati radiyallahu anhum لفضيلة الشيخ الدكتور فلاح بن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله ni katika wanawavyuoni wa nchi ya Kuwait ambaye alifariki karibuni na maradhi ya corona, rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na kitabu hiki, bali ana vitabu vingi ameandika ambavyo vina faida kubwa sana ndani yake. Miongoni mwa muallafat alizoziandika ni hiki kitabu al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba, itikadi ambayo ni wajibu juu ya kila Muislamu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii maudhu ni muhimu sana kuisoma, na sitazungumzia mimi kuhusu umuhimu wa kuwasoma masahaba, bali tutatosheleka na utangulizi alioandika almuallif rahimahullah, ambao ndani yake utatutosheleza sisi kujua kwa nini ni muhimu sisi kusoma msingi huu, pamoja na kuwa huu ni msingi mmoja peke yake miongoni mwa misingi mingi ya itikadi ambayo ni wajibu Muislamu kuwa nao, lakini wanaovyuoni wakaweka vitabu khas katika kuwazungumzia masahaba na kile ambacho ni wajibu kwetu sisi kukiitakidi juu ya masahaba. Mfano wake ni hii risala au kitabu kidogo alichokiandika rahimahullahu ta'ala wajazahu Allahu khairan. Qala rahimahullah, muqaddima. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى أو خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika تعليق asema هذه خطبة الحاجة، هي خطبة الحاجة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمها أصحابه رضي الله عنهم. خطبة الحاجة alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafunza masahaba wake, kisha akataja takhrij, kisha akasema waqad sannafa الشيخ الألباني رحمه الله رسالة لطيفة بعنوان خطبة الحاجة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمها أصحابه. هنا رسالة nzuri الشيخ الألباني جمع فيها طرق الحديث والألفاظ الواردة فيه، amekusanya njia za hii hadithi na lafdhi zilizopokelewa katika hii hadithi. Na risala ikiwa mtu aweza kuwa nayo ni nzuri sana, ndani ametaja fawaid nyingi sana, rahmatullah alayhi. Kadhalika Sheikhuna Ahmad al-Jazairi حفظه الله تعالى له risala fi dhalika, na fawaid nyingi amezichukua kwa risala Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi. قال رحمه الله: لقد بعث الله تعالى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق. الله سبحانه وتعالى alimtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ya haki, kwa ilmu iliyo na manufaa na amali njema. وكان العالم يعيش في ظلمات الجهل والجاهلية, katika wakati ambao ulimwengu mzima watu walikuwa katika kiza cha ujinga na jahiliya, wa fawdha al-akhlaqi was-suluk, na watu wakiishi katika zegere la tabia mbaya na kila aina ya dhulma na mabaya watu wakiyafanya, wa wathaniyatin wa shirkin mutbiqin ay am, kuabudu masanamu, shirki ilikuwa imeenea, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allah nadhara ila ahli al-ardh, Allah aliwatazama watu wa ardhi kabla ya kumtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, famaqatahum, akawachukia wote, arabahum wa ajamahum, Waarabu kwa Waajemi, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wachache katika waliobakia katika ahli alkitab walioshikamana mafunzo ya wale mitume wa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walibaki wachache. Kwa hiyo Waarabu walikuwepo na walikuwa na Uarabu kuliko Waarabu wa sasa, walikuwa na Uarabu na kutaazaz na Uarabu kuliko hawa Waarabu wa sasa. Na Allah hakuwapa izza kwa sababu ni Waarabu, la, Allah aliwapa izza baada ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio leo utaona kosa wanaolifanya baadhi ya nchi za Kiarabu kuchukulia kadhia ya Palestine kuwa ni kadhia ya Waarabu, na ndio maana watabaki kudidimizwa ikiwa watachukulia kadhia namna hiyo, kwa sababu wale waliochukua Palestine ikawa chini yao Quds, wakiwa chini ya Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu, walikuwa wakiyafanya mambo yao kwa ajili ya Uislamu, si Waarabu, si kwa ajili ya Uarabu. Kilichowakusanya wao ni Uislamu, si ukabila. Kwa hivyo ukabila haumsaidii mtu chochote. Allah amewakasirikia hawa na Waarabu amewakasirikia kwa sababu ya shirki waliokuwa nayo. Kwa jambo ambalo linamfanya mtu akanyenyuka mbele ya Allah si kabila yake. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-arabu min jumlati hadha al-alam, Waarabu walikuwa ni katika jumla ya walimwengu hawa ambao wametajwa katika hii hadithi.
Wahum qaumuhu wa ashiratuhu alaqrabun, ni jamaa zake Mtume sallam, familia yake, watu wa karibu. Ummatun ariqatun fil jahiliya mughilatun fil wathaniyya, umma ulikuwa umeingia umevama katika jahiliya, umevama katika shirk na kuabudu masanamu. Hawezi mtu akatuambia kuwa aweza kumkanusha Mtume Muhammad sallam baada ya maelezo haya. Vipi? Vipi atokee mtu kama Mtume Muhammad sallam katika bia kama hii? Si mwafahamu Mtume Muhammad sallam ameleleka wapi? Makka. Watu waabudu masanamu, wafanya dhulma na shirk. Atokee mtu alinganie watu katika tabia zilizo bora kabisa na tauhid, apinge dhulma, apinge yote baina ya watu kama hao, kisha useme si mtume, si utakuwa muongo tu wewe. Huwezi kumpinga Mtume Muhammad sallam kujua haya. Ukijua ile hali ya Waarabu waliokuwa nayo, haiwezekani kusema huyu si mtume wa Allah. Alijuaje tabia njema zote hizi? Alijuaje uadilifu wote huu alioeneza? Yote haya aliyajuaje? Hakuna manake mtu kama yeye katika wakati ule. Wale waliokuwa pale ni dhalama, ni watu wana shirk na dhulma na yote. Atokee vipi mtu awe atawalingania wao katika tauhid, kumwabudu Allah peke yake, wakati amekulia akiona watu wafanya shirk, ikiwa si Allah aliyemuongoza na kumfanya kuwa ni mtume wake? Hii ni hoja ya kiakili tu ambayo mtu akifikiria kwa makini huwezi kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtara Allahu Muhammadan sayyidan wa imaman lirrusuli wal anbiya'i wa khatiman lahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye bwana mtukufu, kiongozi wa mitume wote waliopita, na yeye ndiye akahitimisha utume. Kama ikhtara azza wa jalla al-islam mukammilan lil-adyan, kama vile Allah ameuchagua Uislamu ndio unaotimiza dini zote zilizopita. Uislamu ndio kukamilisha kila kitu. Wa khatiman lish-shara'i wa manzumata al-akhlaq as-samiyati wal-makarim al-hamida, kauchagua Uislamu ndio sheria iliyohitimisha sheria zote, ndio sheria itabakia ila qiyam saa. Akhlaq zilizoko ndani yake, ikiwa mtu ataka tabia njema, basi huu Uislamu ndio ueleza tabia njema. Huu Uislamu ndio unaeleza kila tabia inayosifiwa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah akateremsha kitabu ambacho hakuna isipokuwa kwa mwongozo wa kile kilichokuwa bora kabisa. Wakhtara subhanahu wa ta'ala rijalan لصحبة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Kisha Allah akachagua wanaume sawa sawa ili wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walihamli dinihi alqawim, kubeba dini yake iliyonyooka. Wanaqlihi ila man ba'dahum, wainukuu hii dini kutoka kwa mtume sallam waifikishe kwa wale waliokuja baada yao. Wa iqamati hujjati rabbil alamin ala alkhalqi ajma'in, akawachagua masahaba ndio watakaosimamisha hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wote baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kaifa وهم المشمولون باختيار رب العالمين واصطفائه وربك يخلق ما يشاء ويختار. Mola wako aumba anachotaka na yeye ndiye anayechagua, na hao waingia katika wale waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ولقد كانوا أصدق الناس وأكرم الخلق حبا وتعظيما لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم ودينه. Na masahaba walikuwa ni wa kweli zaidi katika viumbe wote kumpenda kwao na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuipenda dini ya Uislamu.
Hakuna mfano wao katika kumpenda Allah na mtume wake na dini ya Uislamu. Hakuna mfano wao. Wao ndio wa kweli katika hilo. Na ndio maana ukiutaka Uislamu wa kisawasawa ni mpaka urudi katika Uislamu wa nani? Wa masahaba. Ukirudi katika Uislamu wa masahaba utaupata ule Uislamu wa kisawasawa. Wale ndio walikuwa wa kweli. Na Allah hilo amelishuhudia katika kitabu chake na kusema kuwa ulaika humul mu'minuna haqqan, akathibitisha imani yao kiuhakika na kikweli. Bal laqad darabu arwa'a al-amthilati fi taqdimi hubbi Allah wa hubbi rasulihi wa dinihi ala an-nafsi wal mali wal walad, bali wametupigia mfano bora kabisa, mzuri kabisa katika kutanguliza kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallam na kuipenda dini ya Allah juu ya nafsi na mali na watoto. Wao ndio wametupigia mfano mzuri katika hili. Fabadhalu al-amwala wal arwaha rakhisatan fi sabili hadha ad-din wa i'la'i kalimati Allah tabaraka wa ta'ala. Masahaba walijitolea mali zao na roho zao rahisi kabisa katika njia ya kuinusuru hii dini na kunyanyua juu kalima la ilaha illa Allah. Wakajitolea mali zao, roho zao, kila walichomiliki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahqiqan wa tasdiqan liimanihim bi rasulil huda warahmati sallallahu alayhi wasallam walima jaa bihi. Yote haya wameyafanya ili kuhakiki na kuonyesha ukweli wa imani zao kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa uongofu na rahma, na yale aliyokuja nayo. Faamanu wasaddaqu thumma ahadu, waliamini wakasadikisha, kisha wakachukua ahadi kwa Mtume sallam ya kumnusuru. Thumma azaru wa nasaru, kisha wakamsaidia na kumnusuru. Wattaba'u an-nura alladhi khassahum Allah tabaraka wa ta'ala bih, na wakaifuata ile nuru ambayo Allah amewahusisha nayo ya Uislamu. Fahanat alayhim ad-dunya wama fiha, wallahi dunia ikawa si chochote, ikawa ni kitu duni thamani mbele yao na vile vilivyomo ndani yake. Hawakughurika na dunia. Haulai hum sahaba. Wasahula alayhim mufaraqatu al-awtan, kwa imani zao ikawa ni sahali kuacha nchi zao. Walbadhlu fi sabilillahi tabaraka wa taala, na kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah na katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Faabdalahum Allah taala amnan wa amanan wa rahatan wa itmi'nanan wa ladhatan wa na'iman. Allah badala yake akawapa amani, akawapa raha na utulivu wa nafsi na ladha hapa duniani. Falam yastashiru mashaqqatan au adhaban au ghurbatan au wahshatan. Kwa hivyo kwa yale walioyafanya hawakuhisi mashaka wala adhabu wala ugeni wala upweke. Fajabu albilada waqata'u alfayafi walqifar, wakaingia katika nchi mbalimbali, wakapita majangwa, majabali, milima na mabonde, wakaipita, wakatangulia kila mahali katika ulimwengu, wakasonga mbele. Wahajaru al-ahla wal-aulada wal-awtana yadhubuna an dini Allah ta'ala, waligura jamaa zao, watoto wao, nchi zao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wayurshiduna ahla ad-dalal, na kuwaongoza na kuwaelekeza watu wapotofu. Wayukhrijunahum min dhulumati al-jahli wal-fasadi ila nuri al-islam wal-iman, na kuwatoa kutoka katika kiza cha ujinga na ufisadi kuelekeza katika nuru ya Uislamu na iman. Hamilina risalata nabiyihim wa miratha habibihim sallallahu alayhi wasallam yuaddunahu ila al-khalqi wal-ibadi fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, wamebeba risala ya mtume wao na urathi wa kipenzi chao sallallahu alaihi wasallam na kufikisha kwa viumbe wa Allah na waja wa Allah katika mashariki ya ardhi na magharibi.
وها هي قبورهم المتفرقة في شتى البلاد والأمصار تشهد على حالهم التي كانوا عليها في الهجرة والجهاد والدعوة إلى دين الله. Tizama makaburi ya masahaba, ni ushahidi wa kutosha, ni ushahidi wa kutosha kuwa masahaba walitoka, makaburi yao yako katika nchi mbalimbali, wengine wako Uturuki, wengine wamezikwa wapi, wengine wamezikwa huku, wengine wamezikwa kule Sham, wapi. Ule ni ushahidi tosha kuwa wametoka wakaenda kwa ajili ya dini ya Allah kuifikisha mpaka kufikia kule walikofikia. Wamefika mbali katika kuieneza hii dini, tena na jihad fi sabilillah na kuwalingania watu katika dini ya Allah. Kama yashhadu aidan ala jamili halihim hadhihi khulu al-baqi' wal-mu'alla min quburihim illa nazran yasiran. Ukienda makaburi ya Baqi' na makaburi ya Makka kwa mfano, kulingana na idadi ya masahaba, ile si chochote katika idadi ya wale waliozikwa pale, kuonyesha kuwa walitoka masahaba wakaenda wakafanya da'wa na kufanya jihad fi sabilillah, wakazikwa katika sehemu za mbali na kule ambapo ni asili yao. Yote kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ni masahaba Mtume sallallahu ridwanullahi ta'ala alayhi radiyallahu anhu. Watu wametoa nafsi zao, mali zao kwa ajili ya kuifikisha hii dini mbali sana. Leo tuziangalie hali zetu sisi, angalia hali zetu tulivyo. Subhanallah, wewe angalia katika suala tu la kutafuta ilmu kwa Uislamu, utakuta kuwa wengi wetu hatuna muda sisi wa kwenda kukaa katika vikao vya ilmu tukaufahamu Uislamu sahihi ili tuutabikishe katika maisha yetu. Na si kwa kuwa eti mtu atakata safari ndefu, pengine ni sehemu ambayo yaweza kwenda kwa miguu yake tu, ni msikiti atakwenda aswali, asikilize darasa, toka, hana cha kufanya. Lakini pamoja na hayo pia ukamwona mtu mvivu wa kufanya hilo. Wengi katika watu wako namna hiyo, wengi katika Uislamu wako namna hiyo. Ukiangalia hali ya masahaba, ukija katika upande wa maduati, na huu mtihani pia tunao mwingine, hata basi mtu kusoma kurudi kwao kufikisha ujumbe wa Uislamu pia mtu aona uzito. Akishatoka mtu tena pengine labda apate sehemu amesoma ambayo yasifika, soma wapi? Soma Madina bwana, soma wapi? Soma Riyadh. Akirudi enda tafuta miji, Kiingereza wasema kwenye green pastures, utafikiri ni ng'ombe, enda kula nyasi. Wapi atafuta miji ili bwana kule kwetu nitaangaliwa na nani? Kisha huyu atatoa riziki, atatoa khutba aseme asbabu rizq, katika sababu za riziki. Sababu zipi za riziki unazoziamini wewe? So ungeanza wewe kuzifuata ukatuonyesha mfano mzuri. Wallahu almusta'an. Au wengine katika wanafunzi kuhudhuria katika halakati ilmiya hizi zinasomeshwa, pengine huwekea masharti wazazi wao, basi mimi kwa sharti mpewe shahada ndio nitasoma, kama sipewi shahada mimi sisomi. Tu wewe hujatosheka na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, si shahada hiyo. Lazima upewe shahada jikaratasi hivi kama kadi ya hospitali, ndio watu waamini kuwa umesoma. Kuna baadhi ya watu walishana fikra kama hizo, sema kama wewe huna shahada wewe basi kwisha wewe. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja, huo ni wasiwasi wa shetani, muongo anayewaambia hivyo, anayewaambia kuwa ulimwengu wa sasa uendi bila shahada, muongo. Mimi namthibitishia uongo wake, kisha aje nitampa siri. Siri ya kufaulu iko katika aya, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Bas, hatujaona shahada hapa ndani, mtu akawacha kuusoma Uislamu wake kwa ajili ya hilo.
Kwa sababu watu wako kwa ajili ya dunia, hata dini yao wanaisoma, aisoma kwa ajili ya dunia. Haisomi aijue dini yake imsaidie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ile ilmu ajikaribishe na Mola wake. Kwa nani aliyekwambia kuwa lazima ukisoma uwe mwalimu wa madrasa? Nani aliyekwambia? Si lazima. Unaweza kuwa mfanyi biashara. Mfanyi biashara una ilmu yako ya dini inayokuongoza wewe usiingie katika biashara za haramu. Waweza kuwa na ilmu yako ya dini ni daktari, ilmu yako ya dini ikakuongoza wewe katika kufanya kazi yako bila ya kuingia katika jambo ambalo ni la haramu. Kwa haijamaanisha kuwa wewe ukisoma dini yako lazima uwe maalim ama uwe imamu wa msikiti, si lazima. Lakini isome dini yako uielewe ikufae. Masahaba walitoka wakaenda wakaifundisha hii ilmu. Na upande mwingine pia ahlul bid'ah hutumia hii kama hujja, kama ashabu tabligh. Utaona wasema kuwa masahaba walitoka kutoka kwenu huko, walitoka kwenda kufundisha dini ya Allah. Nyi mwatoka watu wakiwa ni juhala, hawana lolote wanalojua katika dini ya Allah. Mtu yuwatoka, wenda wapi wewe? Wenda wapi hujasoma wewe? Wenda kufanya da'wa gani? Kisha ukawa akazungumza na kibri, sisi twatoka. Watoka una elimu gani ya kuweza kwenda kufundisha watu huko? Na wengi wao, bali naweza kusema takriban wote, watoka hana ajualo katika dini ya Allah. Na akishatoka kule atakwambia ahwali bwana, kule tumekwenda tukaona ahwali kule kweli kule. Ukafanyaje? Siku tatu ukaondoka ukaenda zako. Uwafundisha nini wale watu? Elimu gani wampata kutoka kwako? Masahaba wakitoka ni viumbe vimejawa na ilmu. Kontena ya ilmu ile yatembea, imejaa ilmu. Akifika mahali watu wafaidika, akaa asomesha watu, kama alivyokuwa Umar akituma kwa mfano Ibn Mas'ud akampeleka kwa watu wa Iraq, kaa asomesha. Kina Ibn Abbas wakienda mahali wakikaa ilmu. Na khulafa waliokuwa wakati huo wakituma ulama katika miji ambayo imekufa haswa, nenda katika ule mji, fanya pale halaka yako ya ilmu msikitini, mji wakuwa waanza kujengwa ule mji. Hakuna sehemu atapelekwa mwana wa chuoni wa dini akakaa, wallahi isipokuwa ule mji utakuwa. Na wewe uliza sehemu zozote ambazo zina ilmu ya dini na kuna Waislamu pale, utakuta namna gani ule mji unavyokuwa. Ghafla ukuta kuwa watu wamejenga nini, kuna ilmu pale. Kwa masahaba walifika mbali. Tujiangalie sisi tulivyo, sawa hivi? Qala wa innahum ahlu sidqin wa ikhlas. Mwanzo hapo nilikuwa nimepanga nisonge mbele, lakini haitowezekana, wakati usukuma sana. Allahu musta'an. Na nyinyi mna darasa nyingine za wafuata. Wa innahum ahlu sidqin wa ikhlas, kuanzia hapo tutakuja kusoma insha Allah taala katika halqa itakayofuata. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.